Watafiti, watunga sera na wadau mashinani wametoa wito wa ushirikiano na nia njema kutoka kwa wanasiasa ili kuharakisha utekelezaji wa sera kupitia majadiliano na ushindi na ushahidi wa kisayansi. Kundi iliyoongozwa na Amos Mwale ilisisitiza kuwa kuweka kipaumbele katika afya, elimu, utawala wa mijini, ajira na ulinzi wa kijamii kutachangia kuinua uchumi wa nchi. Mkutano huo ulioandaliwa kwa ushirikiano wa utafiti wa kijamii na utawala barani Afrika.
Some of the short-term visions for political reasons might override their decision-making process. But with continual work that we aim to do moving towards engaging more of politicians to work with us as key stakeholders in these platforms, we are sure this is something that we are going to overcome soon and to see how this can be replicated in different sectors.
It is our role as researchers, it's our role as advocates to ensure that this evidence is brought to them and then also demonstrate the evidence or demonstrate the forthcoming in terms of how it's going to change the implementation of whatever you are doing.
When this project started in 2018, it was looking at the challenges that can hinder development of those cities. And after all, it goes beyond in the co-created solution to those challenges.